Mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Jina langu naitwa Mohamed Ulongo na leo tupo katika maeneo ya Magomeni Mapipa, mtaa Idrisa. Kuna mama tumekuja kumtembelea, yeye ana shida mbalimbali, ataweza kuzungumza mwenyewe, atajitambulisha na vitu vingi tutaweza kujua nini hasa kimemfika. Mama, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Labda watazamaji wangependa kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Godeliva Fulgence Selemani maarufu.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Nakaa mtaa wa Idrisa namba 59.
Ni mzaliwa hapa hapa au umehamia mtaa wa Idrisa?
Mimi nimezaliwa Kigoma nikahamia Magomeni.
Mzaliwa wa Kigoma. Mama, unajishughulisha na nini?
Zamani nilikuwa mfanyabiashara, baada ya kuumwa nikawa kipofu, nimekaa nyumbani.
Hali hiyo ya ukipofu umepata ni muda mrefu sana au hivi karibuni?
Kama miaka 5 iliyopita nilivyofanyia operation CCBRT kutokana na matatizo ya sukari.
Da, pole sana ese mama.
Asante.
Kwa hiyo muda wote huo miaka minne nyuma umesumbuliwa kutokuona.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa na tatizo la sukari.
Kwa shughuli za maisha yako huwa zinaendeshwa kwa namna gani? Maana tunaoneka unasema ambao hauna msaada madhubuti na ukilinganisha wewe ni mama mtu mzima na unahitaji wa baadhi ya vitu vya msingi.
Shughuli kuhusu maisha yangu, watu wananisaidia. Ndugu jamaa wananisaidia na wananionea huruma.
Pengine hakuna hata kijana wako karibu ambaye anakusaidia mchango kuweza pesa za kujikimu imradi maisha yaende.
Kijana wangu anahangaika hivyo hivyo ipasavyo, ananisaidia, ndugu zangu wananisaidia, jamaa wananisaidia hadi nimefika hapa. Lakini msaada ndio mtu anakusaidia, mwisho anachoka. Sie kwa baba mmoja tuko 10, baba mmoja mama mmoja tuko 6. Tulikuwa 6 lakini wengine wamefariki.
Mpenzi mtazamaji wa Mtanzania Digital, nia na madhumuni ya kuja kwa mama huyu maeneo hapa Magomeni mtaa Mapipa, miongoni mwa sababu kuu ni kuja kuweza kuzungumzia swala lake ambayo anadai kuwa ametapeliwa baadhi ya mali ambazo zilikuwa ni za ndugu yake, si ndio mama?
Hizo mali zilikuwa za wazazi wetu, za wazazi.
Ni za wazazi. Hii hali ilikuwaje?
Hii hali ilianza baada ya baba yetu kufariki 2005 kama sikosei.
Mwaka gani? Kwa hiyo huyu ambaye amefanya utapeli ni miongoni mwa wanafamilia au ni mtu baki?
Ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, alikwenda kufungua mirathi na marehemu mdogo wangu na mtoto babangu mdogo na kaka na mdogo wangu mwingine yuko Mbezi. Walivyoenda kufungua mirathi, familia nyingine hawakutufahamisha. Walivyorudi mimi nikawauliza, mmefungua mirathi nyumba ya Kigoma mmeandika? Wakasema wamesahau. Basi tumekaa, huyo mdogo wangu akaanza kubadilisha maagizo aliyoachiwa na mzee. Mzee wakati wa uhai wake alishtakiwa na mtalaka wake mwaka 1996 kama sikosei. Ikaja ikatoka kuhusu mali. Mali hizi baba akasema mimi sina mali, ni mali za marehemu mke wangu na watoto wangu wa ndani ya ndoa na dokumenti zipo.
Kwa miongoni mwa watoto ndani ya ndoa akiwemo na huyo kijana.
Ndiyo, baba mmoja mama mmoja. Nyumba aliyoanzia maisha baba yangu na mama yangu ya Kigoma sehemu ya Gungu kauza, Gongo la Mboto kauza, magari yote kauza.
Magari yalikuwa mangapi?
Magari yalikuwepo matatu. Pickup hii aliacha mzee, baada ya mzee kufariki tena na yeye akauza.
Kwa karibia vitu vyote vya.
Vitu vyote alivyoacha mzee kauza vyote, na nyumba hii kaisha nitumia ujumbe kauza. Sijapata shilingi wala sumni wala hajasema chochote wala hajaweka familia wala hajaweka kikao wala kaamua mwenyewe akiwa kama yeye.
Na ndugu yako hajasema yote kama kapata au hajapata, huyo mwenye ulemavu
Hamna yoyote aliyepata hata mmoja. Mali zote anajimilikisha yeye na mali zote anakula yeye. Na ndio kwa maana alivyopata tabu, alikuwa anadaiwa na alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Mary Ndalichako, waziri wa elimu, Tabata Chama, ndio anakokaa.
amepangishwa katika nyumba.
Amepangishwa na alikuwa anadaiwa karibia miaka 3. Baada ya kuuza hapa ndo ameenda kulipa kule na madeni mengine kalipa, na hapo nje kwenye frame alikopa 400,000 kalipa. Baada ya hapo mimi na marehemu mdogo wangu aliyefariki mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 25 tukaenda kufungua kesi kuhusu mirathi waliofungua. Kumbe ile mirathi aliyofungua yeye ilikuwa ni mirathi ya uongo, si ya ukweli.
Maagizo aliyeachiwa na mzee alishindwa kutekeleza. Baada ya hukumu ya kesi ya mzee alivyoshinda kwamba ni mali ya marehemu mke wake na watoto wake wa ndani ya ndoa, mke wake mkubwa, zile karatasi akamezificha. Baadaye mahakama kwa hakimu Kayombo akaruhusu nyumba hii iuzwe. Nikaanza mimi kuumwa tokea kipindi hicho, ninaumwa mpaka leo, sitoki nje. Lakini akawa anachukua kodi ya nyumba nzima toka marehemu afariki, hatupati sumni wala shilingi wala huduma hatoi. Hata nikipata matatizo, hata nalazwa hospitali, hata nimefanyia operation, ni watu walinichangia na kunionea huruma ndio walinifanyia msaada huo. Lakini yeye hakutoa hata shilingi yake moja. Yeye bali ni marumbano na ugomvi kila siku.
Nyumba inaonekana kama kulikuwa kuna makazi ya ofisi. Ni watu wapangaji ya kawaida au ni watu wa kibiashara ambao mlikuwa mmepangisha?
Hizo frame za tokea marehemu mzee aliacha hivyo hivyo, na sisi nyumba yetu tulikuwa tunakaa familia. Yeye ndo alibadilisha mjengo na kuweka wapangaji wake, akanachukua kodi. Baada ya sisi kuhangaika muda mrefu, ndo tukaamua tuwe kichwa ngumu na sisi tupigane, tupangishe na angalau na sisi tupate msaada hata kidogo. Nyumba ikawa imeshaharibika sana. Kodi yote tunaipata hapa tunaitengeneza nyumba itaka kuanguka. Hatujapata kodi. Labda mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia Januari tunaenda tukapata kodi itaweza kutukizi haja yetu, lakini sasa hivi tuna karabati na kujenga. Yeye akaja akaniomba mimi msamaha kwa sababu tulikuwa tuelewani. Mimi nikamkubalia. Alivyokuja kwangu mimi akaniambia kwamba nyumba hii ni kampuni. Nikamwambia hiyo ni kampuni sawa, lakini mwenye kampuni ni nani? Kwa sababu mzee alivyoshtakiwa na mtalaka wake alisema mali hii sio ya kwake yeye, ni mali ya marehemu mke wake na watoto wake wa ndani ya ndoa, na dokumenti zipo. Na bahati nzuri mimi hizo dokumenti nikawa nimezipata. Wewe kama unakuja kwangu, kaa uje tuongee, tuelewane itakuwaje, tuite familia tuongee itakuwaje na tutapangaje. Lakini wewe ukinijia hivi hivi mimi sitakubaliana na wewe. Wakati nimeshakuwa mimi kipofu, sitoki ndani. Akaja mpaka ndani. Akakaa akaniambia mimi anataka kunihamisha nako kaa yeye, wakati yeye anadaiwa kodi, maisha kwake magumu. Nikamwambia mimi siwezi kutoka hapa, itakatoka hapa mimi ni maiti yangu kwenda kuzikwa, na tujue kesi ya nyumba hii itaishaje. Mimi sasa hivi sina uwezo wa kusema naweza nikafuatilia kesi wala ni. Wewe kama umekuja kuomba msamaha kwangu mimi, fuatilia kesi, fungua kesi, tusimame, tujue itakuwaje kuhusu mali hii walioacha wazazi wetu, baba yetu na mama yetu, tujue itakuwaje. Nikamuuliza, haya wewe ulienda kufungua mirathi, kundi lingine utawapa nini na utawaambia nini? Alishindwa kunijibu. Wewe umeandika mali hii ni mali yako wewe, kampuni ya kwako wewe. Marehemu kaacha watoto wadogo na mmoja ni mgonjwa, yuko Makambako. Utawasaidiaje ili wasome?
Nasema ni aliandikishana ni mali ya kampuni. Wakati wanafanya makabidhiano ya kampuni, je, aliwashirikisha nyie kwa
Hakutushirikisha kitu cha aina yoyote, ndipo tunapogombana hapo. Na mzee amefariki alikuwa hajamkabidhi chochote.
hiyo
Yeye kafanya mambo yake mwenyewe. Hii nyumba ilitokea kwenye kampuni, tokea kiwanja cha mtaa wa Nyamwezi.
hii nyumba
Baba yangu alikuwa amebadilishana na marehemu Idi Simba ambaye alikuwa ni waziri. Mtaa wa Nyamwezi pale, kama nenda sokoni, hicho kiwanja kipo mpaka leo, katikati ya Msimbazi na Mafia. Alivyobadilishana na kile kiwanja kikakaa muda. Baada ya mama yangu mimi kufariki, akawa hana mwelekeo. Kakaa muda, tukakaa, tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga mtaa wa Kongo namba 5. Ukaa akamtafuta kijana mmoja Omari Karama, ndo akabadilishana naye sasa kile kiwanja na nyumba hii. Sio kama alinunua kwa pesa, na jina la kile kiwanja Kitaruza, ndo akabadilisha nyumba hii. Nyumba hii ilikuwa inatumika jina la Kitaruza. Ehe, na mzee alikuwa analipia kwa jina la Kitaruza na risiti zipo, alikuwa analipia benki. Baada ya hapo ndo kabadilisha sasa, akajimilikisha yeye kwamba kampuni ya kwake yeye na shareholder ya kwake yeye 95%, mdogo wangu mimi bubu 5%, mke wake yeye secretary kwenye kampuni hii.
Mke kamuingiza ni secretary katika kampuni.
Ehe, wa kampuni hiyo ya Kitaruza.
Mdogo wake ambao ni mdogo wako naye pia
Ni kaka yake sasa ambaye ananifuata mimi, alizaliwa mwaka 66.
ni kaka yake ambaye yeye ni mlemavu
Ehe. Ni bubu kamchukua sasa, akae naye iwe kama kigezo chake, kamwekea 5%.
katika 100%.
Ehe.
Je, sasa ndugu wengine mmeweza kukaa kwa ukaribu na ndugu yenu kuweza kuzungumza?
Hamna ukaribu kwa sababu hatuelewani naye na ni mkorofi. Haelewani na mtu wa aina yoyote.
Je, hakuna hatua zozote ambazo umeweza kuzichukua hadi hivi sasa?
Hatua ye mwenyewe alichukua karatasi akazipeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alivyopeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa serikali za mitaa akamuuliza, wewe unasema hii kampuni ni ya kwenu na ni kampuni ya upande wa mani kwenu na mjomba wenu. Dada yako je? Na wengine je? Mimi dada yangu nimeshaelewana naye, hamna maneno, hamna nini. Wale wakawa hawakumwamini kwa sababu alikuwa akieleza maelezo hayaendani na maswali wanayomuuliza. Ikabidi wakaja hapa kwangu mimi, kanikuta nimelala uwani. Wakaniuliza, nikamwambia mimi nimekubaliana nayo kiundugu, lakini sikukubaliana nayo kimpesa wala kimali. Matatizo ya mali yako pale pale, si mkweli. Haizi kusema kampuni ni ya kwake yeye wakati sio ya kwake yeye peke yake, ni ya kwetu sie wote. Yeye atasemaje kampuni ya kwake yeye peke yake? Na kodi alikuwa anachukua peke yake, kodi nyumba nzima, mimi mpaka nimefanya chini juu, nikahamia huku. Wapangaji walivyoondoka tu mimi nikavunja milango nikaingia.
Uliingia baada ya wapangaji kuondoka.
Lakini kukota alikuwa anapangisha.
Lakini hapo awali ulikuwa unaishi wapi au ulipanga?
Nilikuwa nakaa kibanda cha kule uwani kinavuja.
Kipo nyuma ya nyumba hii.
Nyuma ya nyumba hii, chumba kimoja ndio nilikuwa nakaa.
Kwa sasa maamuzi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa alifikia
Akapeleka kwa afisa mtendaji. Alipopeleka kwa afisa mtendaji, nikaitwa mimi kwa afisa mtendaji. Nikakodishiwa bajaji mpaka kwa afisa mtendaji, nikaenda. Nikaenda kwa afisa mtendaji kwa sababu mwanzoni tulivyosimama mahakamani, hakimu akasema kesi hii ya nyumba hii imerudi kwenye kampuni kwa sababu mzee hamna jina lake na mali hii inaelekea ni mali ya marehemu mke wake, kwa hiyo nyumba iko kwenye kampuni. Kipindi hicho sasa mimi ndo nazidiwa, ninaumwa na mdogo wangu amefariki, nikawa sina nguvu mimi ya kufuatilia, nikawa nimo ndani. Yeye ndo akachukua muda ule ambao mimi ninaumwa nimo ndani, akafanyia mambo yake anayajua yeye na fojali zake anazijua yeye. Na yeye ana makundi yake, baadhi ya ndugu wa familia wamo wanashirikiana nao, wengine ni wakurugenzi.
wa hiyo kampuni?
Wana wakurugenzi wamechaguliwa kabisa serikalini, wako mikoani huko.
Ni wakurugenzi wa taasisi za kiserikali.
Ya serikali kabisa, na wamechaguliwa na rais.
Kwa wanamsupport katika swala hili.
Wanamsupport kwa mambo yake anayoyafanya. Baada ya mimi kupata karatasi hizi, niliwapigia simu wakaniambia, sisi umechelewa sana. Hii ukitaka nenda ardhi huwezi kukuta jina la Kitaruza, ukienda wapi huwezi kukuta jina la Kitaruza. Nikamwambia kuwalea kote nilikuwa waleeni nyie, leo kwa sababu nimekuwa kipofu nimo ndani, sina msaada wa aina yoyote, leo mnanigeuka. Lakini nitapitia kilio changu serikalini, watanisikia, watu watanisikia, sheria ipo na haki ipo, na serikali itachimba mizizi, itapata haki ilikuwepo. Kafuteni, hamisheni mafaili, fanyeni kitu cha aina yoyote, lakini midamu mimi dokumenti zangu ninazo, zitanisaidia. Ndio majibu niliwajibu wenyewe.
Kwa hiyo ndugu yako mara mwisho kabisa kuja hapa ni lini, au huwa haji kabisa katika?
Huwa haji kabisa. Alikuja baada ya tarehe 12 walivyoshtakiana na ile tumbo lingine huko mahakamani, kwa sababu yeye ndo alifungua mirasi ya nyumba hii. Mirasi yenyewe ikawa sio ya ukweli, ni ya uongo. Alivyotoka kule ndo akaja kwangu, ilikuwa siku ya Ijumaa mwezi uliopita, akanikuta mimi nimelala najisikia vibaya chumbani kwangu, akaja akasimama mlangoni. Akaniambia mimi sintakuonea huruma wala sintakuonea chochote, uamuzi nimeamua, mimi nimekwambia uhamie kule kwangu. Nikamwambia siwezi kuhamia kwako, wewe mwenyewe unadaiwa. Nitahamia kwako kwa nini?
Kwa anakulazimisha ukaishi sehemu ambayo anaishi yeye.
Nihamie kwake. Ehe. Ili yeye apangishe hapa, ana matatizo, maisha magumu, watoto wamefukuzwa shule, sijui wamefanya nini. Nikamwambia mimi sitoki hapa. Kitachonitoa hapa ni maiti yangu, naenda kuzikwa hapo mwenye mkuu. Nyumba sio yako na mali sio ya kwako. Hapa patachimbika. Pamoja mimi ni kipofu, nitapiga hata mawe, watu watanisaidia, hata majirani watanisaidia, hapa sitoki.
Pengine sasa ndugu yako alikopo kule naye mwenye matatizo ya kutokusikia. Je, ye ukikutana naye anazungumziaje hili swala?
Yeye kipindi kile alikuwa anataka kuhamia hapa, kamkataza sihamie hapa. La kwanza. La pili, anamfundisha vibaya. Yule alikuwa kila Jumamosi lazima aje anione, siku hizi haji. Zamani alikuwa anakuja, anakula, anafanya naye, akija hapa hata kipewa chakula hataki tena kula. Kwa sababu huyu mdogo wangu ambaye ana roho mbaya, anasema maneno mabaya hata kwa ndugu, kwa jamaa, nionekane mimi ni mbaya. Lakini mimi niko kwenye msimamo wangu ule ule, kwa sababu hakutegemea kwanza mimi hizi karatasi kama nitazipata. Nimezipata baada ya kutafuta kwenye vitabu vya marehemu mzee. Ndio nimevikuta kaviweka katikati ya vitabu, karatasi zote, dokumenti zote, kuanzia kampuni ilivyoanza mpaka alivyoshtakiwa mpaka hivi sasa, karatasi zote mimi ninazo.
Pengine sasa mama, usalama wako upoje? Maana Tumeona matukio mengi katika watu wakiwa wanagombana masuala ya mirathi, kumekuwa na vitisho vya hapa na pale. Kwa upande wako upoje?
Mimi vitisho vipo, nimeshatishiwa. Yeye wa kwanza aliwahi kunitishia ataniua kwa bastola, nikaenda kushtaki Msimbazi, akakamatwa, tukaenda mahakamani. Familia ikaingilia kati, wakasema tukakaa, watu familia bado ipo, hawajafa. Maanake karibia wote wameshakufa kufa, kina baba zetu. Tukasema maneno yale akawa ameishi. La pili alishakuja kunivamia sio chini ya mara mbili hapa nyumbani. Lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu yupo.
Na hajawahi kukujeruhi hata mara moja katika
Hajawahi kunijeruhi, lakini vitisho vya kusema nitachomewa ndani moto vipo.
Je, katika ngazi hiyo ya mtendaji hakuna ngazi yote ambayo mmefika katika hatua za kiserikali kuweza kushughulikia hilo swala?
Tulikuwa tunasubiria kwa afisa mtendaji majibu yatakayotoka kule. Yatakayotoka kule ndio tujue kufungua kesi. Nifungue kesi, niombe msaada, nifungue kesi. Kwa afisa mtendaji bado wako kwenye uchunguzi wao baada ya kuchukua dokumenti zangu mimi. Na kulinganisha zile dokumenti zake zikaonekana za kwake si za kweli. Tayari tulikuwa tunasubiri majibu yatakayotoka. Cha ajabu kaja kamtuma mtu kwamba nyumba kauza.
Hii nyumba ambayo unaishi sasa hivi, ambayo tupo hapa sasa hivi,
Hii nyumba nayoishi kauza. Kauza kwa hisa ya kampuni.
ni kiasi gani au hujapata?
Sijui. Yeye kamtuma mtu tu nimwambie nikae vizuri nitakuja kufukuzwa wakati wowote. Ameuza kwa tajiri, tajiri ndo nitakapambana naye mahakamani, atakuja kunifukuza hapa. Mimi ikabidi nimpigie simu mtoto babangu mdogo, akaniambia mimi alikuja kwangu, mimi nilimfukuza. Alisema atamtafuta tajiri ndo atamuuzia, halafu mimi ndo nitapambana na huyo tajiri. Nikamwambia basi taarifa ndio hiyo, kisha nitumia mtu. Kuna ndugu yangu mmoja ni dereva wa Msondo ndo alimtuma akaja hapa kuja kuniambia, ilikuwa siku ya Jumatano, kwamba nyumba hii ameshauza na yeye amefungua kampuni yake, maisha yake yanamwendea vizuri.
Pengine taratibu za kumhamisha mtu huwa kuna taratibu za notice huwa zinafuata. Je, kuna taarifa yote ya kiserikali ambayo imekufikia?
Hamna taarifa yoyote iliyonifikia wala serikali haina yoyote ilivyokuja hapa, lakini mimi nilitoa taarifa serikali za mitaa, nikaenda kwa afisa mtendaji, wakaniambia wewe kaa, sisi tutapambana na huyu aliyenunua, na huyu aliyenunua atapita juu kwa juu, akienda mahakamani lazima taarifa yote ije hapa. Wewe kaa, usio na wasiwasi, tutaendelea na uchunguzi wetu. Lakini naona yeye ni mbaya kwa sababu alishanionyesha ubaya tokea zamani. Ndio nikawa natafuta hata mwandishi wa habari yoyote anisaidie, nirushe malalamiko yangu serikalini, viongozi wanisikie, rais anisikie, nina shida hasa ya kuonana nao. Hii nyumba niipate kwa faida ya wengine.
Pengine ukipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, ungeweza kumwambia nini kwa sasa hivi kwa hali hii uliokuwa nayo?
Mimi ningeweza kumwambia nikamwonyesha dokumenti zangu, yeye ndo angekuwa na uwezo wa kuweza kunisaidia kutokana na uzoefu wake wa kazi yake na jinsi ninavyonyanyasika humo ndani. Yeye ndo atakajua atanisaidiaje.
Na humu ndani unaishi na wanao wangapi?
Mimi na mtoto mmoja tu.
Ni mmoja.
Na watoto na mdogo wangu tunachangia baba, ilibidi na yeye nimpe chumba hiki hapa upande wa babani kwangu, lakini sio upande wa mama. Nimempa chumba hiki hapa.
Kitu gani ambacho kingine ungependa Watanzania waweze kusikia juu ya ile tukio?
Watanzania napenda wanisaidie tu nipate hela niende hospitali nikapichekiwe. Upande huu kama nataka kuniletea stroke.
Huo upande wa kushoto.
Uwezo, upande huu wa kushoto sina uwezo kwenda hospitali kwenda kuchekiwa Muhimbili, wala sina nini, sina niko hapa.
Pole sana.
Na macho ndio sione, dawa za macho zimeniishia, sina hela, sina mbele, sina nyuma. Nataka rais asikie kilio changu, mawaziri wasikie kilio changu, wananchi wasikie kilio changu. Sitaki kumdhulumu mtu wala sitaki kumnyanyapaa, nataka sheria ifuate mkondo wake.
Pole sana.
Asante. Lakini wewe mdogo wangu ndo alivyofanya hivyo, kanitumia ujumbe kwa ndugu yangu anaitwa Mohamed, dereva wa Msondo. Na kwa mdogo wangu alienda kuomba ushauri kuhusu kuuza hapa, anaitwa Daniel maarufu yuko Mbezi.
Kwa hiyo yeye alimtuma mradi aje kuambia uondoke na
Aje ananiambie niondoke. Tokea siku zote ananiambia mimi niondoke, sitaki. Taondoka niende wapi?
pengine ndugu yako wanaona una matatizo ya macho, hawezi angalau kukuonea huruma.
Ndugu zangu akina nani, na aliyekuwa ananisaidia ni yule aliyefariki mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 25, ndio alikuwa ananisaidia kwa kila kitu. Lakini wengine hamna. Ni ndugu tu lakini hamna. Kidogo na yule mtoto baba mdogo Daniel ananisaidia.
Je, sasa ungepata
Na yeye ana familia yake, na yeye ana mama yake, na yeye.
Ungepata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, maana anaweza kuona moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital.
Na mimi ndo nataka anione, nimpe maneno mazito.
Ungeweza nini hasa ungependa kumwambia?
Naomba anipe msaada na nataka nionane naye. Yaani nione kwa macho, mimi nimuone kwa upofu wangu. Niongee naye na asikie sauti langu, na asikie kile malalamiko yangu, nimuonyeshe na dokumenti zangu mwanzo hadi mwisho. Naomba nisaidie sana kwa aliko rais.
Kwa majina naitwa Shaban Wamba Mkeyenge, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Idirisa iliyopo kata ya Mzimni, wilaya ya Kinondoni. Kutokana na jambo lilikuwepo au kazia iliyokuwepo, kweli tulipokea taarifa kutoka kwa Mama Koni maarufu au Godliver Fulgence maarufu kuhusu kwa nyumba yao kuuzwa, na hiyo taarifa yeye alipata kupitia kwa madalali walokuja pale kumtaarifu kwamba hii nyumba imeshauzwa na kaka yako ambaye ni Oscar. Kweli hiyo taarifa sisi tuliipokea, na hatua ambazo tulizochukua baada ya kupokea hiyo taarifa kutoka kwa muhusika au dada wa huyo aliouza nyumba, dada Godliver Fulgence maarufu, kitu cha kwanza tulichofanya ni kumtafuta yule ambaye alikuwa amesemekana kanunua, kwa sababu tulitajua jina lake na tukafanya upekuzi tukamfahamu. Tulivyofanya hivyo tukamfesi tukamueleza, na lakini yule bwana alikataa kata kata, akasema hiyo nyumba sikununua, ila alifatwa ili aweze kununua. Na hatua alichofanya yeye pia ni kuchunguza kwamba hiyo nyumba kweli ni halali kwake kununua, lakini hakuweza kuinunua. Akatuthibitishia hivyo hakuweza kuinunua na hakuna chochote kilicho anachoendelea kuhusu nyumba hiyo. Na hatua nyingine ambayo tuliochukua ni kulipeleka jambo hili au kuliandikia taarifa kupeleka kata katika baraza la usuluhishi la kata. Pia tulichukua hatua ya kufanya kikao na wahusika na tukakubaliana kwamba tuliandikie na kulipeleka jambo hilo wilayani, kwa maana kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hilo jambo hivi sasa lipo hivyo kwa kushirikiana na katibu wa baraza la kata Bwana Po na wajumbe wote wa baraza. Kwa hiyo hili jambo hivi sasa lipo kwa mkuu wa wilaya linashughulikiwa. Nafikiri kama kuna taarifa yoyote kwa wahusika wa ile nyumba, kwa maana yule mama ambaye anafahamika kama Godliver Fulgence maarufu na ndugu zake wengine wakina Regina na wengineo, kama walipelekewa taarifa ya kuhama katika ile nyumba, basi hizo ni janja janja tu za watu ambao wapo katika kutaka kudhulumu au kufanya chochote kile au kufanya udanganyifu. Lakini sisi kama serikali ya mtaa wa Idirisa hatujapokea taarifa yoyote ya notisi ya watu kuhama katika nyumba ile. Kwa hiyo naomba hivyo hivyo niseme, nirudie tena, wawe watulivu, wasubiri maamuzi ya serikali, kwa sababu jambo hilo lipo kwa mkuu wa wilaya. Nafikiri tutafanywa maamuzi kwa mujibu wa sheria.
Umekuwa kumsikiliza mama anaitwa Godliver, ni mhanga mtapeliwa wa nyumba na ndugu yake wa kuzaliwa kabisa katika maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mohamed Ulongo, usisahau kusubscribe channel yetu ya Mtanzania Digital.